Karibu Tuzo Online.
2023 2024, kombe ambalo linabebwa kwenu na Simba Queens. Na sasa baada ya kombe la ligi kuu ya wanawake 2023 2024 kuwasili kiwanjani, zinazofuata sasa ni medali za ubingwa. DJ, tuwakaribishe. Naam, medali zikiwa zinawasili uwanjani hivi sasa, medali ambazo zitakwenda kuvaliwa na mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024 Simba Queens. Na sasa zoezi linalofuata ni maofisa wa mchezo huu wakiongozwa na mechi kamishna kwenda medali na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Na baada ya kuvishwa medali hizi watapiga picha ya ukumbusho ama picha ya kumbukumbu. Hao ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu wa 2023 2024, Simba Queens. Nikukumbusha tu ya kwamba Simba Queens wanachukua ubingwa huu wa msimu 2023 2024 bila ya kupoteza mchezo wowote. Makofi kidogo kwa mabingwa.
Na Simba Queens
Ni zoezi la ubingwa kukabidhiwa medali mbalimbali ikiwa linaendelea hapa katika uwanja wa Azam Complex. Niendelee kuwakumbusha kwamba ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024. Ni kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Queens Musa Hassan Mgosi akivishwa medali, na sasa ni wakati wa nahodha Wa kikosi hiki cha Simba Queens, Violet Nicholas anavishwa medali akisubiri kukabidhiwa kombe lake. Anayekwenda kukabidhi kombe hili ni Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia akiambatana na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swale. Naam, na sasa ni zoezi la kukabidhiwa ubingwa kwa nahodha wa Simba Queens Violet Nicholas.
Nicholas ndio nahodha wa Simba Queens.
Na hiyo ni picha ya pamoja kati ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swale.
Kombe president wa
Na sasa ni mabingwa, tunahesabu moja,
ndio.
tunasubiri zoezi kukamilika, tunaanza kuhesabu
Yes, na kipa vitu vizuri kabisa.
3, 2, 1. Mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024 Simba Queens. Tuendelee hapa katika uwanja wa Azam Complex. Niendelee kuwakumbusha kwamba ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024. Ni kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Queens Musa Hassan Mgosi akivishwa medali, na sasa ni wakati wa nahodha wa kikosi hiki cha Simba Queens Violet Nicholas anavishwa medali akisubiri kukabidhiwa kombe lake. Anayekwenda kukabidhi kombe hili ni Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia akiambatana na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swale. Naam, na sasa ni zoezi la kukabidhiwa ubingwa kwa nahodha wa Simba Queens Violet Nicholas.
Nicholas ndio nahodha wa Simba Queens.
Na hiyo ni picha ya pamoja kati ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swale.
Kombe president wa
Na sasa ni mabingwa, tunahesabu moja,
ndio.
tunasubiri zoezi kukamilika, tunaanza kuhesabu
Yes, na kipa vitu vizuri kabisa.
3, 2, 1. Mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024 Simba Queens wakikabidhiwa kombe lao na wakiwa na majina.